Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Dr. Aboud Suleiman Jumbe amesema utaalamu shirikishi unaotolewa na wadau mbalimbali utasaidia kuendesha shughuli na kukuza uwezo kwa wataalamu mbalimbali katika Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi. Dr. Aboud amesema hayo katika ufunguzi wa programu ya mafunzo ya uongozi kwa wasimamizi wa masuala ya bahari, ambayo mafunzo hayo yamehusisha wataalam kutoka ukanda wa magharibi mwa Bahari ya Hindi pamoja na viongozi wa sekta zinazohusiana na uhifadhi wa bahari na mazingira.
Malengo ya programu hii ni kutoa mafunzo kwa mara ya kwanza ya wasimamizi wa hifadhi za bahari, lakini pia watunga sera, lakini pia wakurugenzi, mameneja na madirectors wa idara mbalimbali za serikali za nchi hizi 10 ambazo zipo kanda magharibi wa bahari ya Hindi, na lengo kuu ni kuzalisha au kujenga platforms za wataalamu mbalimbali wa masuala ya usimamizi wa bahari au tunawaita ni mabingwa wa uchumi wa buluu au blue economy champions. Mafunzo haya yatakuwa na tuseme athari moja kuu chanya. Athari yenyewe ni kwamba kupatikana kwa utaalamu wa mafunzo haya kutaiwezesha wizara yetu ya uchumi wa buluu pamoja na wataalamu wake kuendelea na mfumo mzima wa kudisseminate au kutoa elimu zaidi yenye ubora katika masuala ya uchumi wa buluu.
Akizungumza mara baada ya ufunguzi wa mafunzo hayo, katibu kutoka shirika la WEOMSA Dr. Arthur Tuda amesema mafunzo hayo yatakuwa chachu yenye tija hususan kwa nchi zinazotegemea bahari ili kukuza uchumi wa buluu na kuendeleza uchumi endelevu wa masuala ya bahari.
Mambo ya uchumi wa bluu, kama nchi zetu kama hizi za Zanzibar ambazo zinategemea sana bahari, inahitaji kuwa tuwe na wale wasimamizi ambao wanaielewa sekta hii vizuri, pamoja na kutoa uongozi bora kwa wengine ili tuweze kufanikiwa katika masuala ya kuendeleza uchumi wa bluu.
Nao washiriki kutoka Komoro pamoja na Madagascar wamefurahishwa na zana ya ushirikishwaji katika mafunzo ya vitendo ambayo yatasaidia nchi yao na kuleta tija katika maendeleo ya kukuza na kuelewa kuhusu uchumi wa buluu.
And for us, it's very important to have best practice sharing. And as we know that in the region, Zanzibar is leading a good program in blue economy. And we hope to learn more about the initiative from Zanzibar, and we can, until we be back in our home country, we can share also the best practice and
Yeah, I think it's great to have, we have about nine countries together in this training here, and all of them have great experiences in terms of blue economy. Madagascar also have our experiences. So I think that it is important that we can network, we can exchange between us, we can exchange best practices, and also work together on how we can create a kind of network of leaders and blue multipliers that could run and be a champion, could run a blue economy in our respective countries.
Mafunzo hayo ya programu ya uongozi wa wasimamizi wa masuala ya bahari yatahusisha pia kutembelea na kujifunza katika maeneo mbalimbali ikiwemo mashamba ya mwani pamoja na maeneo ya ufugaji wa majongoo bahari hapa Zanzibar. Nikiripoti Himid Omar Himid, Sajuki Online TV.